Na wasimamizi wa uchaguzi kisiwani Pemba wametakiwa kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano kwa kufuata misingi ya katiba na sheria, kanuni na miongozo ya tume ili uchaguzi uende salama na amani na kuepusha vurugu kutokana na amani iliyopo. Jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa Tanzania, Mheshimiwa Mbaruk Salim Mbaruk ametoa kauli hiyo wakati akifungua mafunzo ya siku 3 kwa watendaji wa uchaguzi huko katika ukumbi wa Makonyo Wawi Chake Chake Pemba.
Ajira za watendaji wa vituo zizingatie kuajiri watendaji wenye weledi, watakaojitambua, wazalendo, waadilifu na wachapakazi, kwa kuachana na upendeleo kwa ndugu na jamaa ambao hawana sifa za kufanya shughuli za uchaguzi. Saba, hakikisheni vifaa vya uchaguzi na mnavyopokea kutoka tume mnavihakiki, mnavikagua na kuhakikisha vinasambazwa kwenye vituo vyote na kila mkuu wa kituo anapata vituo vyote vya uchaguzi, vifaa vyote vya uchaguzi vinavyohitajika mapema. Nane, wakati wa kuapisha mawakala, toeni taarifa mapema kwa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria.
Mapema, kaimu mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Adam Mkina amesema mafunzo hayo yanalenga katika kuwajengea uwezo wa watendaji hao kwa kuzingatia masharti na kifungu cha 6.
Kwa hiyo mafunzo haya yanafanyika kwa lengo la kuwajengea uelewa na uwezo wa kusimamia shughuli za uchaguzi watendaji wa uchaguzi walioteuliwa ambao wapo mbele yako hapa siku ya leo.
Kwa upande wake, hakimu wa mahakama ya mwanzo Chake Chake Nassor Suleiman Nassor amewataka watendaji hao kufanya kazi kwa uadilifu kwa kuitumikia ipasavyo nafasi waliopewa.
Shaka mtasaidia taifa katika kuendeleza amani iliyopo. Kwa na nyinyi jitahidini msiwe sababu ya uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Mimi nawatakia kila la heri katika majukumu yenu mazito, lakini mjitahidi na muone kwamba wako wengi, lakini nafasi mmepata nyinyi. Kwa hiyo mnatakiwa muitumikie vizuri na muone kwamba watu waone kwamba nyinyi mnastahili kuwa kazini.
Jumla ya watendaji 59 kutoka kusini na kaskazini Pemba wamepewa mafunzo hayo ya kusimamia na kuratibu uchaguzi mkuu ujao kwa mwaka 2025.